Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe.
May the name of our Lord Jesus Christ be praised.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe.
May the name of our God be praised.
Fundi mitambo ameketi wapi?
Where is the sound technician?
Mtukumbuke.
Please remember us.
Mungu wetu amekuwa mwema
Our God has been good
kila siku.
every day.
Ametubariki
He blesses us
kwa uwepo wake
by His presence
na kwa neno lake.
and by His word.
Kwa njia ya Roho Mtakatifu
Through the Holy Spirit,
ametujalia kuelewa
He has enabled us to understand
na kuitikia sauti yake.
and to respond to His voice.
Tunapoisikia, tunaposikiliza kupitia kusomwa kwa neno
When we hear, when we listen through reading scripture,
na tunaposikiliza kwa njia ya nyimbo,
and when we listen through songs,
wote hao ni wahudumu wa neno la Mungu.
all these are ministers of the word of the Lord.
Sisi wachungaji,
We pastors, we singers,
sisi waimbaji ambao tumepewa mwaliko huu kupitia kanisa la Magomeni,
to us in the invitation has been extended through Magomeni Church,
ili anene neno lake kupitia huduma alizotupatia,
so that he may speak his word through the ministry he has given to us.
na Mungu aendelee kutukuzwa.
And may God continue to be praised.
La pili,
Second,
Ijumaa ya wiki hii,
this week's Friday,
Ijumaa ya wiki hii, baada ya vipindi vya mchana,
after the afternoon programs,
mioyo yetu itaelekea stendi kuu ya mabasi ya Magufuli.
our hearts shall be directed to the Magufuli bus terminal.
Kule
There,
tutawapatia fursa ya kusikia neno la Mungu.
we shall give them the opportunity to hear the word of God.
Na kwa sababu hatutakuwa na muda mwingi nao,
And because we won't spend much time with them,
na kwa sababu hata wao hawawezi kutoa muda mwingi huo,
and because they too may not give that long time,
tunahitaji tuwapatie neno lililoandikwa.
we need to give to them the written word.
Ile stendi ina watu wengi mno wanaotumika pale,
That bus stand is comprised of many people that work there.
lakini tunamwomba Mungu atujalie kufikia watu 1000.
It's our prayer that God helps us to reach at least 1,000 people.
Kama tu kutenda katika wazo kuu la mikutano hii.
It's the question of putting things into action, as it is the theme for this camp meeting.
Kwa hivyo tutawapatia vitabu
Therefore, we shall distribute to them literature.
sisi wote.
All of us.
Sisi wote tutawapatia vitabu.
All of us shall distribute literature.
Atakayeweza kununua kimoja atanunua kimoja.
And the one who will be able to buy one will buy one book.
Ambaye Bwana atampatia kununua zaidi ya kimoja atanunua zaidi ya kimoja.
If one will be blessed to buy more than one copy, you will buy more than one copy.
Lakini Mungu ametuelekeza kupeleka vitabu vya nne kuu nne, vya aina nne.
But God has directed us to take their books with 4 titles.
Moja ni Sabato ya Kweli.
The first one is about the true Sabbath in Kiswahili, Sabato ya Kweli.
Kitabu kinauzwa shilingi 3,500.
The price is 3,500.
Ni robo tu iliyoisha.
It's only the past quarter.
Na hata robo hii tuko nayo sasa,
And even the quarter that we are in,
ambayo karibu inaisha,
that is about to also end,
inayozungumzia Sabato itaugawa ulimwengu,
which speaks about the Sabbath dividing the world.
Tunahitaji wafahamu hivyo,
We need them to understand about this.
na Roho wa Mungu atawajalia kufanya maamuzi.
And the Holy Spirit will enable them to understand.
Sio lazima waje leo,
It's not a must that they come today.
ana njia nyingi na wakati wake mwafaka.
He has 1,000 of ways and his own chosen time.
Kwa hiyo utachagua kama unanunua kopi nakala ngapi.
Therefore, you will choose how many copies are you going to buy.
Lakini kitabu kingine ambacho tutawapa,
The second book that we are going to give to them,
wakati angalia kwenye meza havikuwepo wakati huo,
they were not at the evangelist table at that moment,
lakini nakumbuka tuliwahi kukitoa miaka nafikiri kama michache iliyopita.
but we once distributed it some few years ago.
Kilikuwa ni kitabu kikubwa sana kwa mwaka.
It was the book of the year.
Kinaitwa Pendo Lisilo Kifani.
It's called Love Beyond Measure, ama Pendo Lisilo Kifani in Kiswahili.
Ni kitabu cha pekee.
It is such a wonderful book.
Msomaji atajua
The reader will be able to realize
upendo wa Mungu sio na mfano,
the love of God that cannot be equated with anything,
kiasi cha kumwokoa mwanadamu,
to the extent of saving a human being,
lakini kiasi cha kumfanya mwanadamu ajue pambano kuu,
to the extent of making man understand about the great controversy,
na kwamba mshindi wa pambano hilo ni Yesu Kristo,
and that the conqueror in that battle is Jesus Christ,
na kwamba shetani atashindwa vita.
and that the devil will lose the battle.
Na kinamweleza hivi,
And it explains it this way.
ana sehemu ya kufanya maamuzi
He has a chance to make decisions,
kuwa upande wa anayeshinda.
to belong in the side of the conqueror.
Ni shilingi 4,000 kile kitabu.
That book costs 4,000.
Na tumeomba wale wahudumu waliotumwa na Mungu hapa
And we've asked those who give service here sent by God.
na wanakifanyia kazi na uongozi wanaohusika wa vitabu wa uchapishaji,
They are working, the publishing is working on it,
ili tuweze kukinunua kitabu hicho.
so that we may buy this particular book.
Shilingi 4,000 kwa nakala moja.
Only 4,000 T shillings per copy.
Pendo Lisilo Kifani.
Love that cannot be equated with anything.
Na tulikipeleka hicho kitabu kwenye mwaka 2016 au 17.
I think we sent that book in the year 2016 or towards 17.
Lakini kitabu kingine ambacho tutakipeleka pale,
The other book that shall be taken there,
Wafu Wako Wapi?
Where Are the Dead?
Hii ni silaha kubwa sana ya kumfanya kila mwanadamu
This is the great weapon to make every human being
kuweza kujiondoa kwa neema ya Mungu
to exclude themselves by the grace of God
katika umizimu mkubwa ambao Ibilisi anaupanga kuufanya.
in the great spiritualism that the devil plans to make or to do.
Wafu wako wapi?
Where are the dead?
Kwa sababu umizimu ni silaha kubwa mno kwa wakati wa mwisho.
Because spiritualism is the great weapon in this last time.
Iko kwa wasiokuwa wanamjua Mungu,
This disturbs those who do not know God.
lakini huko pia kwa wanaoitwa Wakristo leo,
It also exists among those that call themselves Christians today.
wanaoamini katika mizuka kwamba kuna mizuka,
Those that believe in ghosts, that they do exist.
wanaowahubiria watu ya kwamba kuna mikosi ya babu zao imewakamata ndio maana wafanikiwi kiuchumi.
Those that believe there are the cars of their forefathers, that's why they are not economically successful.
Umizimu.
Spiritualism.
Hao wanaosema Mungu aziweke roho za marehemu mahali pema peponi.
Those that say, may God keep the spirits of the dead in a safe place in paradise.
Wale wanaosema kwa heshima tusimame kwa heshima ya marehemu.
Those that say, shall we rise for the honor of the dead?
Ni viongozi wetu wa jamii na serikali.
These are our leaders of the community and the guardians.
Tunahitaji kupeleka kitabu hiki, Wafu Wako Wapi?
We need to take this book to them. Where are the dead?
Na ni shilingi 10,000 kwa nakala moja.
This book costs 10,000 shillings per copy.
Unaweza uchukue nakala moja
You may pick one copy,
ama uchukue zaidi ya nakala moja.
or you may pick more than one copy.
Na kitabu cha 4, Matukio ya Siku za Mwisho.
And the fourth book, Last Days Events.
Hiki kitabu hiki
This book
kinatembea katika Mathayo 24,
concentrates on Matthew 24.
kinatembea na Danieli na Ufunuo.
It concentrates on the book of Daniel and Revelation.
Kinaeleza namna ambavyo injili itashinda.
It explains on how the gospel is going to conquer.
Kuna kitabu ambacho huko nyuma tumekuwa nacho, nadhani mpaka sasa kipo,
There is a book that we had from the past. We still have it to date.
ambacho kinaendana kama hiki,
That matches this one.
Lakini safari hii tutatoa hii kitabu cha matukio ya siku za mwisho.
But we shall distribute this book, Last Days Events.
Wakati fulani naangalia kwenye mitandao,
Sometimes I follow or look at the media,
ninasikiliza wahubiri wenzangu
and I see my fellow preachers
wanaozungumzia juu ya hekalu linalokwenda kujengwa la tatu,
who speak about the third temple that's going to be built.
wanaozungumzia juu ya vita ikai Mashariki ya Kati,
Those who speak about the war in the Middle East
na kuambia watu Armageddon inakaribia.
and tell people Armageddon is about to come.
Nani atakayewasaidia kama sio sisi?
Who will help these people if not us?
Armageddon sio political battle,
Armageddon is not a political battle.
wala vita Mashariki ya Kati sio inayotajwa juu ya Armageddon.
Neither the wars in the Middle East is not the one said as Armageddon.
Matukio ya siku za mwisho.
Last days events.
Lakini kitabu hiki kinachoeleza
But this book tells us that God has a church, a single church.
Mungu analo kanisa pekee, kanisa la Waadventista wa Sabato,
The Seventh-day Adventist Church.
second to none.
Hakuna lingine zaidi ya hilo.
Matukio ya siku za mwisho,
Last days events.
na ndicho kinachoeleza.
And this is what the book explains about.
Hatupaswi kuwa na wasiwasi juu ya kazi ya Mungu kwa kanisa hili,
We are not supposed to worry about the work of God to this church, because God is ahead of the work.
maana Mungu yuko mbele ya kazi. Wengi wanaotoka kwenye jukwaa
Most people who come from the pulpit, they say the church is sold.
wanasema kanisa limeuzwa, wanasema hili ni Babeli, wanasema hili ni Laodikia.
They say this is Babylon. They say this is Laodicea.
Sio kabisa katika Biblia.
That is not it is the way it is in the Bible.
Hili linaitwa kanisa la waliosalia
This is called the remnant church.
na unabii wa Biblia.
And the prophecy of the Bible is not called Laodicea.
Haliitwi Laodikia, kwa sababu Laodikia si baridi si moto.
Laodicea is neither hot nor cold.
Hili kanisa linaitwa la waliosalia, wenye ujumbe wa malaika watatu.
This is called the church of the remnants. Those with three angels' message.
Nani atakayesaidia watu?
Who will help people?
Hivi vitabu vinne,
These four books.
hiki kitabu na chenyewe ni shilingi 10,000.
And this book also, Last Days Events, costs 10,000 per copy.
Mimi nitanunua, wewe utanunua.
I will buy. You will buy.
Kuanzia kesho, wewe kama una mtu yeyote unaweza ukamshirikisha.
From tomorrow, you, if you want to involve anyone, do so.
Wale wanaotusikiliza kupitia mitandao ya kijamii
Those that follow us online,
na washauri wanaoweka pale waweke tangazo la simu, namba ya simu ya kanisa
I mean, may those that are broadcasting put the number for the church to pay,
ama akaunti ya kanisa la Magomeni.
or the Magomeni bank account.
Watatoa fedha zao wanapoungana na sisi.
They will give their money as they join hands with us.
Na siku ya ibada ya Ijumaa mchana
And Friday during the worship service or divine hour, we shall come with our books here.
tutakuja na vitabu vyetu hapa. Weka oda yako pale mezani.
Place your order at the table behind.
Kama havipo weka oda,
If the books are not there, just place your order.
lakini wametuhakikishia vitakuwepo.
But we've been ensured that the books will be there.
Ukivikuta nunua unavyoweza,
If you find them, buy them as much as you can.
baki navyo mpaka siku ya Ijumaa wakati wa ibada.
Stay with them until Friday during divine service.
Na amani ya Bwana iwe nasi.
May the peace of the Lord be with us.
Niwakaribisha rafiki zetu waliochagua kuabudu pamoja nasi kwa mara ya kwanza kabisa,
May I invite our friends who chose to worship with us for the very first time.
kando na wale ambao Bwana alitumia mkutano huu kuwapa kumbukumbu ya kuja kwao.
If you're there, the Lord wants to give you something to remember that you came.
Labda walikuwa pamoja nasi lakini hatukuwa tumeanza kufanya hivi,
Maybe they were with us before. We had not yet started doing this program.
ama ndio umekuja leo kwa mara ya kwanza
Or perhaps you just came today for the first time and you are not an Adventist.
na sio Mwadventista Msabato. Mkutano huu
This gathering or congregation
unataka kukuachia kumbukumbu la kujali kwako.
wants to leave something for you that you've shown that you care.
Nikuombe tu uje,
Will you please come forward?
ambaye ndio kwa mara ya kwanza,
You came here for the first time.
ama tulianza nao katika mikutano hii
Or we started with you in the beginning,
lakini tulikuwa hatujatoa kumbukumbu ya kujali na kuungana nasi katika ibada.
but we had not given something to make you remember.
Naomba tu uje hapa, mtu wa Mungu.
You please come forward, God's child.
Tembea tu uje.
Walk in front.
Na mkutano huu utakupatia kumbukumbu hiyo.
And this gathering is going to give to you this thing to make you remember.
Kama uko katikati yetu na huenda mwana mwenyeji ameketi pamoja nawe,
If you are in our midst, maybe there is a regular member sitting with you.
unaweza ukatembea naye mgeni,
You may come together with the visitor.
ukawa sehemu ya ujasiri pamoja naye.
You'll be part of the courage to come together.
Natoa nafasi hii,
I extend this opportunity.
njoo tafadhali.
Come, come please.
Sioni kama tuna mtu huyo pengine.
I don't see if we have any.
Asante, nashukuru.
Oh, thank you, thank you.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana
Welcome.
kwa ajili ya kumbukumbu ya kuhudhuria katika mikutano hii.
This is for a memory that you attended to these meetings.
Mchungaji Sikei nitamuomba hapa, taomba.
I will ask Pastor Skay to come here to offer a prayer.
Bwana watubariki sote na mbariki huyu mpendwa pia.
May the Lord bless us and that he may bless.
Kama kuna mwingine anapokuja, karibu sana.
If there is any other one who comes, please, please come.
Asante.
Thank you.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba mwema na Mungu mtakatifu,
Holy God, a good Father,
hata tunashangaa kwa upendo wako kwetu.
we are amazed for your love towards us.
Tulidhani tuko wenyewe,
We thought we are all alone.
lakini Bwana, kumbe una watoto wako ambao wanakupenda
We realized that you have your children who love you.
na umewaongoza kuungana nasi Bwana.
You led them to join hands with us, Lord.
Ninakushukuru kwa ajili ya hao.
I thank you because of them.
Ninamwombea kwa namna ya pekee rafiki huyu.
In a very special way, I pray for this friend here.
Umbariki, mpatie nafasi
Bless him. Give him the opportunity and the time
na muda na thamani
and the value
na kusoma kitabu hiki,
to read this book.
ikawe kumbukumbu ya maisha yake,
May it be a memory in his life that today
kwamba siku ya leo nilikuwa katika
I was in the camp meeting, the Magomeni camp meeting.
kambi la Magomeni, nikakutana na ujumbe,
I came across the message,
na kitabu hiki kimenifungua
and this message has opened my mind
na kunionesha nuru kubwa.
and shown me the great light.
Na kuomba Bwana kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu
I pray, Lord, for your Holy Spirit.
akatende katika maisha yetu sote
May He do it in all our lives
kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
for the glory of your name, O Lord.
Tunajikabidhi sote
We commit unto you, all of us, for your love,
kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya yale yaliyo bora kwa ajili ya maisha yetu,
for what is best in our lives.
na hiyo ni rehema yako kwetu.
And that is your grace upon us.
Kwa jina lako tukufu Yesu Kristo,
In your precious name, Jesus Christ.
amen.
Amen.
Wito wa kutengwa sehemu ya pili.
The call to be set apart, part 2.
Mchana tuliona kwenye ile Kutoka sura ya 8,
In the afternoon, we realized in the book of Exodus, chapter 8,
wakati wa pigo la 4,
during the fourth plague,
mainzi,
flies,
wakati Ibilisi alipopendekeza Musa,
when the devil recommended to Moses,
akampendekezea kupitia mfalme Farao,
he recommended through King Pharaoh,
msihangaike kwenda,
don't bother of going.
fanyeni ibada tu ndani ya nchi hii.
Just do your worship service in this land.
Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza.
That was the first step.
Msitenganishwe nasi.
Don't be separated from us.
Mnaweza mkawa wa kidini,
You may be religious,
lakini muishi nasi.
but you stay with us.
Musa akasema, hapana, Tutaenda mwendo wa siku 3.
And Moses said, no, We will go the journey of 3 days.
Ndivyo Bwana alivyoagiza.
That is how the Lord directed.
Kwa nini Mungu anatutenga?
Why does God set us apart?
Sehemu ya pili anaenda kutueleza
In this part 2, he's going to reveal to us
kwamba aina hiyo ya utengo iliendelea maisha yao yote.
that such kind of a separation went on throughout their lives.
Na kama tulivyoona kwenye Injili ya Yohana 17,
And like we saw in the book of John 17,
mimi si wa ulimwengu
I am not of the world,
na wao si wa ulimwengu,
and they are not of the world.
kwa maana ya wanafunzi wa Yesu.
That is the disciples of Jesus.
Wito wa kutengwa, sehemu ya pili.
The call to be set apart, part 2.
Katika kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 10
In the book of 1 Corinthians chapter 10,
mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 4,
verse 1 through 4.
halafu utasoma mstari wa 6,
Then you shall read verse 6.
kisha utasoma mstari wa 11.
Then you will read verse 11.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 aya 1 mpaka 4 nasoma.
Nasoma.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
Wote walikuwa chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari,
wakapita kati ya bahari,
wote wakabatizwa wawe wa Musa
wakabatizwa wawe wa Musa
katika wingu na katika bahari,
katika wingu na katika bahari,
wote wakala chakula kile kile cha roho,
wakala chakula cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
wakanywa kinywaji cha roho, ndio maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata,
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
alikuwa ni Kristo. Mstari wa 6.
Verse 6.
Mstari wa 6 unasomeka, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu,
Hicho chote kilichofanyika ilikuwa ni mfano kwetu,
kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya
tusiwe watu wa kutamani mabaya
kama wale nao walivyotamani.
kama walivyotamani. Mstari wa 11.
Verse 11.
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
Ilikuwa ni kwa kutufundisha sisi,
yakaandikwa ili kutuonya sisi
ili yatuonye sisi,
tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
sisi ambao tumefikiria na miisho ya zamani. Hii miisho imetajwa siku nyingi iliyopita
This end has been mentioned since the past.
na yameandikwa yatuonye sisi,
And this has been written to warn us.
yameandikwa ni mfano kwa ajili yetu.
It was the illustration because of us.
Kwa hiyo nataka niachungulie haya.
I want to have a look at these.
La kwanza aliyoanza nalo,
What he started with,
wote walikuwa chini ya wingu.
they were all under the cloud.
Hiyo ndio aya ya kwanza.
That is part of the first passage.
Ukienda kwenye Kutoka sura ya 13
If you go to Exodus chapter 13,
ukasoma mstari wa 21 na 22,
you read verse 21 to 22.
Israeli walipoondoka
When Israelites exited,
waliongozwa na wingu.
they were led by a cloud.
Bila wingu hawakusafiri.
Without the cloud, they didn't travel.
Kwa hiyo anasema walikuwa chini ya wingu.
So he says they were under the cloud.
Lakini kitabu cha Hesabu, fungua hapo tuweze kusoma.
But in the book of Numbers, open, we will read Numbers chapter 9, verse 18 through 22.
Hesabu sura ile ya 9 mstari wa 18 hadi mstari wa 22. Soma pale uweze kusikia.
Read there and listen.
Hesabu sura ya 9.
Hesabu sura ya 9 mstari wa 18 hadi mstari unaweza kaenda mpaka wa 23.
Kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri,
Walisafiri kwa amri ya Bwana,
na kwa amri ya Bwana walipiga kambi.
na Mungu aliposema piga kambi, wakapiga kambi.
Wakati lile wingu lilipokaa juu ya maskani,
Kama lile wingu lilikaa pale pale juu ya maskani,
walikaa katika kambi yao.
hakuna aliyeondoka katika kambi zao.
Na lile wingu lilipokawia juu ya maskani siku nyingi,
Kama lilikaa siku nyingi,
ndipo wana wa Israeli walipolinda malinzi ya Bwana,
walibaki katika malinzi ya Bwana, hawakusafiri.
wala hawakusafiri.
Na pengine lile wingu lilikaa juu ya maskani siku chache,
Huenda lilikaa siku chache juu ya maskani.
ndipo kwa amri ya Bwana walikaa katika kambi yao.
Ndivyo walivyokaa na wao kwenye kambi zao.
Tena kwa amri ya Bwana walisafiri.
Kwa amri ya Bwana walisafiri.
Na pengine lile wingu lilikaa tangu jioni hata asubuhi.
Kama lilikaa tu tangu jioni mpaka asubuhi.
Na lile wingu lilipoinuliwa asubuhi walisafiri.
Na likiinuliwa asubuhi, maana yake funga kila ulicho nacho, tunaondoka.
Au kama lilikaa usiku na mchana pia, lilipoinuliwa lile wingu ndipo waliposafiri.
Ndio ndipo waliposafiri.
Ikiwa lile wingu lilikawia likikaa juu ya maskani siku mbili au mwezi au mwaka, wana wa Israeli walikaa katika kambi yao wasisafiri.
Ndio, ndio. Kama lilikaa kwa mwaka mzima, hakuna aliyesafiri.
Bali lilipoinuliwa walisafiri.
Lilipoinuliwa wakasafiri.
Kwa amri ya Bwana walipiga kambi yao, na kwa amri ya Bwana walisafiri.
Kwa amri ya Bwana walipiga kambi. Kwa amri ya Bwana walisafiri.
Wakayalinda malinzi ya Bwana kwa mkono wa Musa.
Wakalinda malinzi ya Bwana kwa mkono wa Mungu. Hakuna aliyeongoza ile safari.
There is no one who led that journey.
Yaliandikwa kwa mfano.
They were written for the example.
Yaliandikwa yatufundishe
They were written to teach us that the church traveled for the command of the Lord.
kwamba kanisa lilisafiri kwa amri ya Bwana, sio ya amri ya mchungaji Masunya.
Not the command of Pastor Masunya.
Hapana.
No.
Sio kwa amri ya mwenyekiti wa jimbo.
Not the command of the president of the conference.
Hapana.
No.
Sio kwa amri ya Ted Wilson.
Not the command of Ted Wilson.
Hapana.
No.
Kwa amri ya Bwana.
By the command of the Lord.
Sikilizeni watu wa Mungu.
Listen, God's people.
Yaani unaweza ukaona kuna vituko vinafanyika katikati.
You may find people doing things that are not well understood in between.
Usichanganyikiwe kabisa.
Don't be confused.
Yaliandikwa yatufundishe.
They were written for them, for us to be taught.
The church was under the cloud.
Safari ilitegemea uongozi wa wingu lile.
Kwa hiyo wakati wanafanya yote walikuwa wanafanya maovu,
So when they were committing all the evil they used to commit,
wingu liko hapo wanaliona kwa macho.
the cloud was there, they could see the cloud.
Lakini mambo yakiharibika, Musa, mbona umetufanyia hivi?
But when things went wrong, Moses, why did you do this to us?
Lakini wanaona wingu.
But they see the cloud.
Hakuna aliyechora ramani ya safari ya Israeli.
No one drew the map for the Israelites' journey.
Likishuka juu ya maskani,
When it goes up their dwelling place, their job is to observe.
kazi yao ni kuangalia. Likinyanyuka juu, alikuwa anawapa muda,
When it goes up, he gave them some time.
sio watangaziwe.
But at least it was announced. No.
Waliliona kwa macho.
They saw it by their eyes.
Ndivyo Biblia inavyoeleza vile.
That's what the Bible says.
Na sio kitu ambacho kilikuwa ni ati ni kihafifu akionekani.
It's not something that was very small that it could not be seen.
Ilikuwa inaonekana vizuri kabisa.
It was vividly seen.
Angalia anavyosema katika Zaburi 105.
See what he says in the book of Psalms 105.
Zaburi 105 mstari wa 39.
Psalms 105, verse 39.
Ni kwa amri ya Bwana.
It was by the command of the Lord.
Kwa hiyo wewe relax kabisa.
Therefore, simply relax.
Ili kanisa haliongozwi na mwanadamu.
This church is not led by a human being.
Yaani utulie kabisa.
Relax completely.
Ndio maana ukiona kuna mambo unavyoona wewe
That's why if you see things that the way you see them, it's not, you see them the way they're not supposed to be.
sivyo unavyoona Yawe, unaomeyapendekeza kwa viongozi
You've suggested to the leadership, but they have not received them.
lakini hawajayapokea, usianze kupiga panda.
Don't start shouting, this church has been sold.
Kanisa limeuzwa, hakuna kanisa hapa.
We don't have a church here.
Mungu anakuambia,
God says, hey,
liliuzwa kwa shilingi ngapi?
how much was it sold for?
Alinunue yeye
I mean, being bought by him, by his own blood.
kwa damu yake mwenyewe. Halafu nani alinunue tena?
And who can buy it?
Utapoteza imani kwa uongozi wa Mungu.
You will lose faith in God's direction.
Mungu ndiye anayeongoza kanisa
God is the one who leads the church.
na anajua kubadili mambo.
And he knows how to change things.
Kabla hujazaliwa ulikuta anaongoza.
Before you were born, you found him leading.
Na sio wewe wala mimi.
Neither you nor me.
Sio wewe wala mimi.
Neither you nor me.
Ni yeye.
It is him.
Zaburi 105.
Psalms 105,
Aya ya 39.
verse 39.
Angalia hiyo chorus yake.
See this chorus.
Anasemaje?
Alitandaza wingu liwe funiko,
Alitandaza wingu likawa covering,
na moto utoe nuru usiku.
moto utoe nuru usiku. Yaani lile wingu sio kwamba lilikuwa dogo,
That cloud was not small.
lilikuwa limekaa kama nguzo.
It looked like a pillar.
Kadri linavyokwenda juu linakuwa kama nguzo.
As it went up, it was like a pillar.
Linapokaribia wanadamu linatandaza, linakuwa kama hema, ili litoe nuru wakati wa usiku.
When it approaches men, it was extended. It was like a tent, so that it gives light at night.
Watembee usiku, wasiwe na baridi, lakini mchana inakuwa ni uvuli.
They walk at night. There should be no cold. But in the daytime, it was the shade.
Ilitandazwa kama mfuniko.
It was spread like the cover.
Walikuwa ndani ya air condition.
They were inside the air condition.
Unapokosa chakula, usisahau kuna air condition.
When you lack food, don't forget there is the air condition.
Unapougua, you are under the cloud.
When you get sick, upo chini ya wingu.
Ni mpaka masikio yako yaelewe, macho yako yaone, utatulia, maana Mungu ameweka hema.
It's until your ears understand, your eyes should see. You will become, because God has put a tent for you.
Fungu la pili la kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura ya 10.
1 Corinthians 2 verse 10.
Na msomaji rudi tena pale uone.
Dear reader, go back there so that we see.
Ametuambia yaandikwe ili atufundishe sisi.
It says these were taught so that he could teach us.
Na usisahau tulivyosoma jana, wote watafundishwa na Mungu.
And don't forget what we read yesterday. They will all be taught by God.
Na anachotufundisha hapa ni nini?
What does he teach us here?
God is the one leading the church.
Mungu ndiye anayeliongoza kanisa. If you listen to him, you'll be safe.
Ukimsikia utakuwa salama. Wewe utasikia mtu anasema amenikwaza
You won't hear somebody saying, someone annoyed me.
na waachia kanisa lao
You know, I leave their church
ili tusije tukapotea.
so that we may not get lost.
Mungu anaongoza kanisa.
God leads the church.
Soma tena mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Read verse 1 to verse 2.
Wakorintho wa kwanza 10 aya ya kwanza na ya pili.
Ndio.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
Walikuwa wote chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari,
wakapita kati ya bahari,
wote wakabatizwa wawe wa Musa
wakabatizwa wawe wa Musa
katika wingu na katika bahari.
katika wingu na katika bahari. Naomba usikize kwa nini Mungu alisema
Now listen, why did God say all this?
hawapasi kuabudu Mungu katika hii Misri.
They're not supposed to worship God in Egypt.
Kumbe ile bahari ya Shamu
The Red Sea
ilikuwa ni kisima cha ubatizo.
was the baptismal pool.
Naomba usikize vizuri.
Listen carefully.
Tuliona wakati wa mchana tulipokuwa tunasoma ile Kutoka 4:30 na 31, waliposikia wana wa Israeli Mungu amewajilia, Mungu amesikia kilio chao, wakaamini, wakasujudu.
We saw in the afternoon when we were reading Exodus 4:30 to 31, when Israelites heard that God has come to them, that God has heard their cry, they believed, they bowed, because they now believe.
Na kwa kuwa wameamini sasa, hii ndio ishara.
This is the sign.
Tulisoma Kutoka sura ya 3 mstari wa 10 hadi 12 ya kwamba nimekutuma Musa, utakutana nami Horebu.
We read in Exodus chapter 3, verse 10 to 12, that I have sent you, Moses. You will meet with me at Horeb.
Na sasa sikiliza, Musa, walete wabatizwe.
And now listen, Moses, bring them, they get baptized.
Si wameamini?
Haven't they believed?
Walete wabatizwe.
Bring them, they should be baptized.
Sura ya Kutoka sura ya 14 inaeleza kile kisima.
Exodus chapter 14, it explains about the pool.
Hakikuwa kisima cha kawaida, ilikuwa ni bahari ya Shamu.
It was not an ordinary pool. It was the Red Sea.
Hapa ni bahari, juu ni wingu,
This is the sea. Upside is a cloud.
yani juu ni wingu, halafu chini ni bahari.
The cloud is up there. And underneath is the sea.
Biblia inasema hivi, wote wakabatizwa.
And the Bible says, they were all baptized.
Sikiliza alichokifanya.
Listen what he did.
Aliwaongoza.
He led them.
Biblia inasema hakuwaongoza njia inayopitia kwa Wafilisti,
The Bible says, not through the Philistines' way.
ingawa ilikuwa ni ya karibu.
Though it was the nearby, it was a shortcut.
Unajua Mungu anaonekana hajui kabisa shortcuts.
You know, God doesn't understand shortcuts.
Be aware of shortcuts.
Hebu jihadhari na zile njia za mkato.
God does not know shortcuts.
Mungu hazifahamu njia za mkato.
He takes you by the wrong route.
Anakupeleka kwa njia ndefu.
Na hivyo akawazungusha njia,
Na therefore, he took them through the land.
Akawapeleka katikati ya ile ngome ya mwisho ya Afrika.
He took them at the middle of the last, at the last pillar of the Philistines.
Halafu mbele yao kuna bahari ya Shamu.
Ahead of them is the Red Sea.
Huku kushoto na kulia kuna milima.
Right and left, there are mountains.
Halafu lile wingu likashuka.
And that cloud came down.
Na akamwambia Musa, kwa sababu bado hawajaelewa, waambie wapige kambi.
And he told Moses, because they have not yet understood, tell them to camp here.
Sasa wanabaki wanajiuliza, bado wako ndani ya boda ya Misri.
Now they start asking themselves, they are still within the border, the Egyptians' border.
Farao akazinduka,
Pharaoh came back to senses.
tumefanya ujinga,
We've acted foolishly.
hivi tunawaruhusuje waende?
How can we allow them to go?
Akaandaa magari, the finest chariots
He prepared the chariots. Akaandaa magari bora
na bravest soldiers,
na askari wenye nguvu.
yani yale magari yale ambayo ni the choicest, yale ambayo yamechaguliwa.
The chosen cars, the chariots.
Wakafanya mazoezi,
They did exercises.
kisha wakaenda.
Then they went.
Wakati wanafanya hayo wanashauriana,
When they were asking and advising one another, God was looking.
Mungu alikuwa anaona. Wakapanga vikosi,
They put in groups.
Mungu anaona.
God was looking.
Wakaanza mwendo, Mungu anaona.
They started the journey. God was looking.
Huku Waisraeli hawajui chochote.
They are Israelites. They are not aware of anything.
Aliacha mpaka jeshi la Farao likaonekana.
He waited until the army of Pharaoh came close.
Biblia inasema mstari ule wa 10, wana wa Israeli jeshi la Misri lilipokaribia, wakainua macho yao wakaona,
The Bible says in verse 10, when the army came close to Israelites, they lifted their eyes and they saw.
wakamlilia Musa.
They cried unto Moses.
Ndio maana tulikwambia tuache tuwatumikie wa Misri kuliko kufa jangwani.
That's why we told you, let us serve the Egyptians. Why should we die in the desert?
Nani atatuzika hapa?
Who will bury us here?
Didn't we tell you leave us?
Je, hatukukwambia? Tuache peke yetu.
Tulikwambia tangu kule, tuache tuishi kama watumwa kuliko kufa kama walio huru.
We told you from the beginning, leave us alone. We should live as slaves rather than dying as we are dying.
I like Moses.
Nampenda Musa.
Biblia inasema hivi, Musa akasema, simameni tu, stand still, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wapigania leo.
This is what the Bible says. Moses said, just be calm, be still. Simameni tu, be still and see the salvation of the Lord. The one that's going to fight for you today.
Anasema hao ni marehemu,
He says, those are dead people.
waangalieni kwa mara ya mwisho.
Just look at them for the last time. Yes.
Kisha akasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
And then he said, the Lord will fight for you, and you shall stay quiet.
Na ile kauli ilikuwa ni ya kiongozi anaitwa Musa.
That statement was the leader of the leader called Moses.
Akili ikarudi kwa wale wazee,
The mind came back to the elders.
wakaenda kwa wake zao, wakaenda kwa watoto, kawaambia Mungu atatupigania.
They went to their wives. They went to their children. They said, the Lord will fight for us.
Leo tuna leaders wa aina ajabu sana.
Today, our leaders are very, surprising.
Waumini wanapolia wanashindwa kufanya mapenzi ya Bwana,
When church members cry, they cannot do God's will.
alafu viongozi nao wanalia pamoja nao.
And leaders cry with the believers.
Kama wangepatikana wakina Musa leo,
If the Moses were found today, we are not here for our own arrogance.
hatuko hapa kwa ujeuri wetu. Amepiga mapigo 10 tukatoka, ndiye ametuongoza mpaka hapa.
He has been 10 plagues and we left. He has led us to this point.
Hawezi kutuleta hapa halafu atuterekeze.
He may not bring us here, and he leave us here.
Such kind of faith.
Imani ya jinsi hiyo.
Stand still, stand tall, stand firm.
Tulia tu. Kaa kwa kutulia. Kaa ukiwa imara.
That is faith.
Hiyo ni imani.
Najua Biblia inaeleza kitu cha ajabu sana.
You know, the Bible says something very surprising.
Regain your sight,
Vuta bado uono wako.
the inner sight.
Ule uono wa ndani.
Have faith in God.
Vile ambavyo imani inatenda.
Continue to trust in Him.
Endelea kumwamini Mungu na Mungu ataenda kukupigania.
And God is going to fight for you. Hold your peace.
Hebu endelea kuwa na imani ulionayo.
Baada ya kuweka sawa hawa watu, ndio Musa akaenda kwa Mungu akamlilia.
After setting these people, that's where Moses went to God. He cried unto him.
Alipoomba kwa Mungu, Musa akamwambia, sorry, Mungu akamwambia, kwa nini unanililia Musa?
When he prayed to God, Moses told him, okay, God told him, why do you cry to me, Moses?
Waambie waende mbele,
Tell them to keep moving.
waambie waende kwenye kisima cha ubatizo.
Tell them to go to the baptismal pool.
Hii ilikuwa ni ajabu sana.
This was very surprising.
Ili ujue kwamba ile neno la Musa liliingia kwenye maisha ya Israeli.
For you to know the word of Moses entered in the minds of Israelites.
Kwa sababu kwa mara ya kwanza
Because for the first time,
ile nguzo ilitoka mbele,
the pillar came in front.
ikaenda nyuma yao.
It went behind them.
Yule malaika wa Bwana ambaye ni Kristo akatoka mbele akaenda nyuma yao.
The angel of the Lord, that was Christ, came in front. Okay, he went behind them.
Kwa sababu this time the danger is not in front,
Because wakati huu hatari haiko mbele, hatari iko nyuma.
it is at the back. Wale wanaomtaka Mungu aongoze kama bendera, fuata upepo,
Those that want God to lead as the flag following the wind, hawako sahihi.
they are wrong. Huwa ninaumia nikisikia hatujawahi kuona haya tangu hapo.
I'm pained when I hear we have never seen these things before.
Sikiliza, naomba usikize vizuri.
Listen. Listen carefully.
Mungu sio maji yanayofuata mkondo.
God is not a water that follows the slope.
Wakati mwingine atasema songa mbele, wakati yeye anarudi nyuma.
Sometimes he will say, keep going, when he has gone back.
Usiseme sijaona uzoefu huu.
Don't say, I've not seen such an experience.
Baki na uzoefu mmoja pekee, uzoefu pamoja na Yesu.
Staying with one experience alone. The experience with Jesus.
Huo ndio uzoefu pekee unaohitajika.
That's the only experience that is needed.
Kwa hiyo katikati ya jeshi la Misri
Therefore, amidst the Egyptians' army, there are Israelites.
na wana wa Israeli. Najaribu kuangalia wanapoenda kwenye bahari ya Shamu.
I try to see as they go through the Red Sea.
Na ile bahari ya Shamu imetokana na Rift Valley.
The Red Sea has come from the Rift Valley.
Unaweza ukaona kina chake.
You may see its depth.
Sasa hii ukiiona kwa sababu ya hali ya hewa,
Now if you see because of weather,
ingawa hatutaki kukubali tatizo ni sisi,
though we don't want to agree that we are the problem.
tunasema ni tabia ya nchi.
We say it is weather.
Wanadamu ni wajabu sana.
Human beings are so cunning.
Aharibu mazingira, alafu atuambie ni tabia ya nchi.
They destroy the environment, and then they say, it's weather, it's nature.
Ilikuwa ni deep,
Ilikuwa cha kina, pana,
wide, kwa sababu ni maili 130 by then, wide mpaka 280.
130 miles wakati ule, it's very pana, to 280.
Sasa ukiona unaona kama mfereji.
If you see today, it's just like a stream.
So when the army of Israel,
Kwa hivyo jeshi la Waisrael
they stood before a very significant water body.
wamesimama mbele ya makusanyiko makubwa ya maji.
Haikuwa maji kidogo, lakini wanakubali kwenda
It was not just a few water, but they agreed to go
wakati wingu linarudi nyuma.
while the pillar goes back.
Paulo anasema hivi, ilikuwa ni ubatizo.
Paul says that was baptism.
Kwa nini wabatizwe?
Why should they be baptized?
Yoshua anasema hivi kwenye Yoshua 24 mstari wa 14 na 15, anasema acheni miungu ya baba zenu
Joshua says in Joshua 24, verse 10 to 15, he says, let the gods of your fathers, those that they worshipped in Egypt, choose today.
walioiabudu kule Misri, chagueni hivi leo. Yaani Waisraeli walijikuta wanaabudu miungu ya Misri.
That means Israelites are supposed they were, worshiping Israelites' gods.
That's why baptism is a must.
Hapo ndio maana ubatizo ni lazima.
Ikiwa watu wanaamini lazima wabatizwe.
If people believe, they have to be baptized.
Kwa hiyo walikuwa wamejiatachi na miungu.
Therefore, they had attached to God.
Yesu anawaambia kabisa, kizazi kilichoingia nchi ya Kanani, msiendee kwenye ibada ya miungu kama baba zenu.
Jesus tells them openly, the generation that will enter into Canaan, don't dwell in the worship of idols like your father.
Ndipo akasema mimi na nyumba yangu, kama nilivyotoka nikiwa na umri zaidi ya miaka 20, miaka 40 jangwani, nimeingia nchi ya Kanani, nitamtumikia Bwana.
That's where he said, I and my house, like I went out there, 40 years in the desert, I've come to Canaan land. I will serve the Lord.
Kwa hiyo walikuwa wamejiatachi na ibada ya Farao.
They had attached by the worship of Pharaoh.
Ndio maana Farao alisema abuduni humu humu ndani.
That's why Pharaoh said, just worship within the borders.
Mungu alisema lazima tukutane na Horebu.
God said we have to meet at Horeb.
Kabla hujafika Horebu, pita kwenye ubatizo.
Before you get to Horeb, go through baptismal pool.
Jambo la pili,
The second thing,
yaliandikwa yatufundishe
they were written to teach us.
kuendea ubatizo.
Approaching baptism,
Adui hataruhusu,
the enemy will not allow it to happen.
atakufuata nyuma.
He will come behind you.
Anachohakikisha ni hiki: huwezi ingia majini.
This is what he assures. You are not entering into the waters.
Na Ibilisi alikuwa anajua anachokifanya.
And the devil was aware of what he was doing.
Usiogope, simama tu,
Don't fear.
Stand still and see the salvation of the Lord.
ukauone wokovu wa Bwana. Linapokuja swala la kubatizwa,
When it comes to the question of being baptized, don't fear.
usiogope. Vitisho viko kwa familia, vinaweza vikatokea kwa mwenzi, vinaweza vikatokea kwa mzazi, vinaweza vikatokea hata kwa mtoto.
Threats are from the family. They may come from your spouse. They may come from a parent. It may come in from a child.
Kwa kile ndio anakutumia hela za matumizi, anasema sitaki uingie huko.
Maybe it's the one who sponsors you. He says, I don't want you to get there.
Popote vitatokea.
They may come from anywhere.
Stand still,
Kaa kwa kutulia and see the salvation of the Lord.
ukauone wokovu wa Bwana. Kubatizwa ni kuona wokovu wa Bwana.
Being baptized is to see the salvation of the Lord.
Na jioni hii ya leo,
And tonight,
ukiamini utabatizwa.
if you believe, you will be baptized.
Na usisahau
And don't forget, there is a battle when you take a step towards baptism.
kuna vita unapochukua hatua ya kubatizwa. Wote wakabatizwa,
They were all baptized from Moses, Aaron, Miriam, Joshua, the entire Israel.
kuanzia Musa, Haruni, Miriam, Yoshua, Israeli wote. Wao wa Misri walifikiri kile hakikuwa kisima cha ubatizo.
The Egyptians thought that was not the baptismal pool.
Sikiliza ndugu zangu, walipojaribu kuingia wakatoswa.
Listen, brethren, when they tried to enter, they drowned.
Ndivyo Biblia inavyoeleza.
That's what the Bible says.
Jambo la tatu,
The third thing,
namna Mungu alivyokuwa anawatenga,
the way the Lord was separating them.
na tulianza kuona hata mchana,
We started looking at this in the afternoon.
walikuwa wamejiungamanisha na aina ya ulaji wa Wamisri.
They attached with the Egyptians' diet.
Ndio maana alikuwa anawafundisha.
That's why he was teaching them.
Walikuwa wamejifungamanisha na unywaji wa Wamisri.
They attached by the drinking of Egyptians.
Ndio maana unaona wakainuka wakacheza, wakala wakanywa, wakafanya ibada ya sanamu.
That's why they stood up and danced. They ate and drank. And they worshiped the idol worship.
Wameipata kule.
They got it from Egypt.
Ndio maana alikuwa anawabadilishia,
That's why he was transforming it for them.
anabadilisha menu yao, anabadilisha unywaji wao.
He was changing their menu, changing their ways of drinking.
Ilikuwa ni katika kuwafundisha.
It was in teaching them.
Na bado sio hivyo tu, walikuwa bado wana aina fulani ya kuvaa.
And not only that, they had still had the certain kind of dressing.
Naomba usikize vizuri.
Listen carefully.
Mtu yeyote anapobatizwa,
When anyone gets baptized,
Mungu anaanza kumfundisha
God starts to teach them
kutoka justification by faith
from kuhesabiwa haki kwa imani
towards sanctification by faith.
kuelekea kutakaswa kwa imani.
Umeamini, tiki.
You have believed. That's a tick.
Sasa njoo nikusafishe,
Now come, I cleanse you.
ili ujue ya kwamba ubatizo ni wa muhimu.
For you to know how important baptism is.
Ulisuspend the covenant of circumcision
Iliondoa lile agano la tohara kwa miaka 40, which God told Abraham that every male child shall be circumcised on the eighth day.
for 40 years, ambalo Mungu alimwambia Ibrahimu, kila mtoto wa kiume atatahiriwa siku ya 8. Hiyo ni Mwanzo 17 mstari wa 10.
That's Genesis 17:10.
Na unaweza kuona pia Walawi 12 mstari wa 3.
You may see Leviticus 14:3.
Lakini ubatizo ulisuspend circumcision, unakwenda kufanyika katika Yoshua sura ya 5.
But baptism suspended tohara. It's going to take place in Joshua chapter 5.
Wamevuka Yordani
They have crossed over Jordan
kwa sababu ni ishara ya kifo na ufufuo wa Yesu.
because it is a sign of death and resurrection of Jesus.
Ndio maana unatoa ile nyingine.
That's why you remove the front part.
Na Paulo anasema ilikuwa ni ishara ya tohara ya moyo.
And Paul says it was the act of the circumcision of the heart.
Wote wakabatizwa,
They were all baptized
kwa sababu Musa mwenyewe ni type ya Kristo.
because Moses himself is the type of Jesus, the heart of Moses.
Wawe wa Musa. Ni katika ubatizo tunakuwa wa Yesu, kwa sababu ni kielelezo cha kifo cha Yesu na kufufuka kwa Yesu.
It is in baptism we belong to Jesus because it is the sign of the death of Jesus and the resurrection of Jesus.
Hivyo ndivyo Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 10.
That's what Romans 6:3-10 says.
Hivyo ndivyo Wakolosai 2 mstari wa 12.
That's what Colossians 2 also says.
Tunaungana naye katika kifo na ufufuo, chini ya wingu, katika bahari.
We join him in his death under the cloud, within the sea.
Hesabu sura ya 9
Numbers chapter 9,
mstari wa 38 hadi mstari wa 41.
verse 38 to verse 41.
Anawawekea pia alama ya kuwatenga.
He also puts a sign of setting them aside.
Maana baada ya ubatizo sasa anawafundisha, anawatoa vumbi, anatoa uchafu.
After baptizing now, he dusts them, he's cleansing them.
Anatumia menu, tumia kinywaji.
He sends the menu, he sends the drinks.
Hivi unajua ni kwa nini yani gharika utaambia walikula na kunywa?
In the flood, they say they drank and they ate.
Maana yake ulafi na ulevi.
That means the love of food and then drinking.
Walioa na kuolewa.
They married and got married.
Maana yake zinaa iliongezeka.
That is, adultery went up.
Walijenga na kupanda.
They built and sold.
Maana yake mbinu za kiuchumi.
That is the techniques of economy.
Biblia inasema dhuluma ikaongezeka katika nchi.
The stealing went up.
Kazi za maisha zikawatoa kwa Mungu.
The works of this life took them out of God.
Na Yesu anasema udanganyifu wa mali, anasa za dunia,
Jesus said the deception of possessions, the lifestyle of this world, the seeds that fell into thorns, but they were not satisfied by anything.
mbegu zilizoanguka kwenye miiba hawakuivisha kitu. Kwa hivyo anakueleza wakati wa Rutu vile vile,
It tells also during the time of Lot, why eating and drinking together with adultery?
kwa nini ulaji na unywaji pamoja na zinaa hawa ni mapacha.
These are twins.
Kwa sababu sikiza vizuri,
Because listen carefully.
kinachodhibiti
What controls when it comes to the question of having limits in eating and drinking?
katika swala la kiasi juu ya ulaji na unywaji ndiyo hiyo sehemu inayodhibiti
That's the same thing that controls the question of sex, hypothalamus.
habari ya ngono. Hypothalamus. Huyu ana control
This one controls
katika swala zima la uchu wa ulaji na unywaji.
the desire to eat and to drink.
Na ibilisi ni wa ajabu sana.
And the devil is so cunning.
Yeye anashughulika kinachogusa mwili,
He deals with what touches the body.
chakula, kinywaji, zina apili kwenye body
Food, drink. But they appeal to the body.
hiyo fresh.
Mwili.
Na hivyo ni jaribu la survival,
And therefore it is that the trial for the survival.
the test of survival, eating and drinking.
Ni jaribu la maisha. Kula na kunywa.
Lakini pia habari ya ngono is a test of procreation.
But also the question of sex. Ni jaribu, ni jaribu.
Kwa hiyo ibilisi anabadilisha kila ambacho anatupatia Mungu tule ili tuishi,
Therefore the devil changes it. That which God gave us to eat so that we live.
kila anatupatia tunywe ili tuishi.
He gives us to drink so that we live.
Pale ndipo ibilisi anaingilia.
That's where the devil comes in.
Ni jaribu la ulaji
It is the trial of eating made Adam and Eve fall.
liliangusha Adamu na Hawa. Ni jaribu la ulaji lililokuwa la kwanza Yesu akiwa nyikani.
It was the temptation of eating. That was the first when Jesus was in the desert.
Badili mawe yawe mkate.
Change stones to bread.
The test of appetite, the test of lust,
Jaribu la tamaa ya chakula. Jaribu la tamaa.
jaribu la ngono, jaribu la ulaji na kunywa.
The test of sex. The test of eating and drinking.
Hiyo ni silaha kubwa sana ya shetani.
That is the great devil's weapon.
Yesu akasema tunapokaribia mwisho, hizo dhambi zitapepea kwenye mlingoti.
Jesus says, when we approach the end, these sins shall be flying in the sky.
Ndivyo alivyosema.
That's what he said.
Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ilivyokuwa wakati wa Lutu, hizo ni dhambi zitakazokuwa wakati Yesu anakaribia kuja.
As it was in the times of Noah, as it was in the times of Lot, those are the sins that shall be committed before Jesus comes.
Kwa hiyo ikiwa utaendelea kuwa chini ya ashiki ya ngono,
If you continue to be under the lust of sex,
unaorodhesha jina lako kwa watu wakati wa Nuhu,
you are listing your name in the people of Noah's time.
unakamilisha unabii.
You fulfill prophecy.
Sio kwa kuwa Mungu ameniandikia niwe upande huo,
Not because God predestined me to be in that side.
kwa sababu amesema wengi watajitakasa na kujisafisha,
Because he said many will cleanse and be holy.
ila wabaya hawataelewa.
But evil will not understand. The evil ones will not understand.
Kwa hiyo dhambi ya zinaa
Therefore, the sin of adultery will climb up in the mountain.
itakwea juu ya mlingoti. Dhambi ya ulevi na ulafi vitakwea kwenye mlingoti.
The sin of drinking and not having limits in food.
Na hakuna atakayeshindwa kwenye ulafi na ulevi
No one will be able to conquer in drinking and eating.
akashinda kwenye zinaa.
You may not conquer the sin of adultery.
Hakuna atakayeshinda kwenye zinaa na asishinde kwenye ulafi na ulevi, kwa sababu they have the same master.
No one will be able to conquer adultery and not conquer in the love of food. Because wanaye kiongozi mmoja.
Test of Procreation,
Ni jaribu la mwili,
test of survival.
Jaribu la maisha.
Ndio maana swala la utoaji wa zaka na sadaka is the test of survival.
That's why the question of giving, of tithe and offering, ni jaribu la kuishi.
How will I survive if I give it to God?
Nitaishi namna gani kama nikitoa kwa Mungu?
It will go high,
Itaenda juu,
high.
Itaenda juu.
Kwa hiyo ndicho kinachofanyika.
That's what is being done.
Ni vijana wajaolewa
Maybe unmarried young men, they live as if they are married.
wanaishi kama wameolewa. Ni vijana wajaoa
Young men, I mean the boys, they are not married.
wanaishi kama wameoa.
They live as if they are married.
Waliooa na kuolewa wanaishi kama hawana ndoa.
Those who are married, they live as if they don't have a marriage.
Yaani dunia imerudi
The world has come to a place,
kama mbeberu kwenye zizi la mbuzi.
as the place where the sheep is being kept.
Hakuna kujizuia.
There is no limit, no self-control.
That's the sin which is eating the church.
Hiyo ndio dhambi inayolitafuna kanisa.
The choicest weapon of the devil.
Hiyo ndio chaguo kubwa la silaha ambayo mwovu ameichagua.
Sikiliza jambo hili.
Listen to this.
Hakuna atakayeshindwa kwenye ulaji na unywaji
No one will fail in the question of eating and drinking who will be able to keep the Sabbath.
atakayefaulu kutunza Sabato. Because the Sabbath is about time.
Kwa sababu Sabato ni kuhusiana na muda.
Time plus talent,
Muda ukichanganya na kubanwa na mambo, unapata pesa.
you get money. Money means survival.
Pesa maana yake kuishi maisha.
Kazi ya mikono.
The work of the hands.
Nitabariki kazi ya mikono yenu.
I will bless the work of your hands.
Kama anaweza kufanya kazi siku 6, akafunga duka, akaacha biashara, magari yakapaki, akaacha kwenda kazini, hata kama ameitwa na Ikulu.
If he may work for 6 days and he closes the shop, he stops the Sabbath, I mean the business. He stops from going to work. Even if he's called by the state house.
Sikilizeni wanaofanya kazi serikalini, sikilizeni wale ambao ni madaktari hospitalini, wanaotembea kwa ile kanuni walioiweka hospitali, alafu wanasema wanahudumia wagonjwa, wakati ni tumbo linalowapeleka.
Listen, those who work in the government. Listen, those who are doctors in hospitals. Those that walk in the principle at the hospital. And they say they are serving the patients while they are going there for their tummies.
Unaenda kwa ajili ya ratiba ya kazi.
You go for the schedule of work.
Kwa nini siku zingine hauendi kama una wito wa kuokoa?
Why don't you go in other days if you have someone to save?
Kama hujapangwa siku ya Sabato, kwa nini hizo hauendi?
Why don't you go in other days if you are not planned?
Mungu hadhihakiwi.
The Lord cannot be mocked.
Fanya ukijua Mungu atakuwa ni tumbo.
Do it knowing that your God shall be your tummy.
Alafu nasema viongozi wa serikali wamekuja, nitafanyaje mimi?
The leadership of the government has come. What shall I do?
Utafanyaje?
What will you do?
Kwani yule anayesoma chuo,
What about the one in the college?
mchungaji, mtihani umewekwa siku ya Sabato, alafu unampigia simu mchungaji,
The exam is on Sabbath day. And you phone a pastor.
haujui cha kufanya.
You don't know what to do.
Unataka kusema kabisa wewe mwanachuo haujui.
You want to say you college, I mean a college student, you don't know what to do.
Kwani Anania, Mishaeli na Azaria walifanyaje wao?
What did Mishael and Azariah did?
Hiyo sio kitu cha kumpigia mchungaji simu.
That's not something to call the pastor.
You have the reference already.
Unacho kielelezo tayari.
Stand firm.
Jifunze.
Stand strong.
Simama imara na utauona wokovu wa Bwana.
And you will see the salvation of God. Nani alikwambia usipofanya mtihani hautakuwa na maisha?
Who told you if you not do the exam you won't have life?
Mbona tuna watu ambao hawakuchukua degree na wanaishi?
What if we have people without degrees but they are living?
They have money.
Wana pesa, wanafanya biashara.
They are doing business. Alafu wewe unasema unajua nitafukuzwa shule, nitafukuzwa chuo.
You say, I'll be cast out of college. I'll lose my school.
Don't you know what to do?
Hujui cha kufanya.
Hakuna ambaye ataitunza Sabato.
There is no one who will keep the Sabbath.
Kwa sababu Sabato ni muda.
Because Sabbath is all about time.
Na kubaki na ule muda ni kwamba namtegemea Mungu.
And staying with that time is that I depend upon God.
Kuishi kwangu mimi sio mkate,
My living, it's not about bread.
ni kwa neno la Mungu.
It is for the word of God.
Kama siwezi kujizuia juu ya ulafi na ulevi, sitaweza kujizuia katika ngono, na siwezi kutunza Sabato.
If I may not control my appetite and my drinking, I may not control when it comes to sexual affairs. I may not keep the Sabbath.
Unachofanya, unafanya maigizo.
What you do, you simply do the acting.
Siku zinakuja utagundua ni kweli haiwezekani.
The days shall come. You realize, yes, it's not possible.
Hesabu sura ya 9.
Numbers chapter 9, verse 18
Mstari wa 18 mpaka mstari wa 23.
through verse 23.
Mungu anawatenga.
God sets them apart.
Soma.
Read.
Kwa amri ya Bwana wana wa Israeli walisafiri.
Iache hiyo, nende Hesabu 15.
We go to Numbers chapter 15.
Nenda mstari wa 38 mpaka mstari wa 41.
Verse 38 through 41.
Mungu anapowatenga watu wake.
When God sets his people apart.
Soma.
Read.
Nena na wana wa Israeli na kuagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao,
Waambie watengeneze vishada katika ncha ya nguo zao, kwenye vizazi vyao vyo.
katika vizazi vyao, Tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha nyuzi za rangi ya samawi,
ndio Ya rangi ya samawi, manake ya blue.
Nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kukiangalia, na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana,
kitakuwa ni kishada, mkiangalie ili mkumbuke alichosema Bwana na kuyafanya.
na kuyafanya, Tena kwamba msitende kutangatanga kuandama mioyo yenu wenyewe, na macho yenu wenyewe, ambayo mlikuwa mkiandama kwa uasherati hapo kwanza, ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote,
ndio, ndio, kwa uasherati hapo kwanza, Weka vishada mkumbuke maagizo,
na kuwa watakatifu kwa Mungu wenu,
na mtakuwa watakatifu kwa Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta kutoka nchi ya Misri.
Yeye ndiye Mungu wenu Hiyo vishada ni nini?
What are these signs that are being mentioned there?
Ilikuwa ni nyuzi za samawi.
These were the threads.
Kila nguo aliyoivaa Mwisraeli, chini yake ilikuwa na nyuzi
Every cloth that was worn by Israelites, beneath there were the threads
katika eneo kubwa manne.
In four major parts.
Ilikuwa ni kuwakumbusha, kwa sababu rangi ya blue inakumbusha uwepo wa Mungu
It was to remind them, because the blue color reminds about the presence of God or obedience.
ama utii Ndio maana ile iliyokuwa inatenganisha chumba cha kwanza na cha pili
That's why what separated the first room from the second, it was
ilikuwa ni pazia la samawi, pazia ya rangi ya blue, kumwambia kuhani hivi, sasa unaelekea uwepo wa Mungu.
It was the blue curtain, telling the priest that Now you are going to the presence of God.
Kwa hiyo Israeli, weka alama ya blue kwenye nguo yako kwa chini, ikukumbushe uko mbele za Mungu, Ikumbushe moyo wako kwenda kwake.
Therefore Israel, put a blue sign in your garment beneath to remind you you are before God. Remind your heart to go to Him.
Haikuwa maonyesho, ilikuwa ni kuchukua moyo.
It was not just for demonstration. It was to take the heart, not to forget God is with me.
Usisahau Mungu yuko nami. A mark of separation.
Ni alama ya utengano.
Put a mark on your dress.
Weka alama kwenye nguo yako.
Na hiyo inasema vishada ilikuwa at the border.
And it says ilikuwa ni katika mpaka.
Maana hakikisha uvaaji wako unakuwa kwenye border.
Make sure your dressing is at the border.
Put a demarcation through your dressing.
Weka mpaka katika vazi lako.
Na unamsikiza vizuri.
Listen carefully.
Kwa nini?
Why?
Walikuwa wanavaa kama Wamisri.
They were wearing like Egyptians.
Now Mungu anabadilisha uvaaji wao.
Sasa God changes their dressing.
Sanctification by faith.
Utakaso kwa imani.
Na ndio maana kwenye kile kitabu cha Timotheo ya kwanza sura ya pili,
That's why in the book of 1 Timothy chapter 2, read verse 9 and 10.
soma mstari wa 9 na wa 10. Timotheo ya kwanza sura ya pili, ule mstari wa 8, wa 9 na wa 10.
1 Timothy chapter 2, verse 9 and verse 10.
Hebu soma.
Please read.
Weka alama kwenye vazi kukukumbusha unavaa mbele za Bwana.
Put a mark in your garment to remind you that you are walking before the Lord.
Na unajua hata kuhani wenyewe walikuwa wanavaa kanzu, wanavaa joho.
Even the priests, they were putting on gowns and the gowns.
Lakini Mungu aliwaambia kwenye Kutoka 28, hakikisha unaweka suruali ndani, usije mbele zangu ukiwa uchi.
But God told them in Exodus chapter 28 that make sure you have a trouser inside. Don't come to me without a cloth.
Cover your nakedness.
Hebu ufunika uchi wako.
Mtu anasema kwani Mungu anahitaji vazi?
People say, does God need a garment?
Mungu ana penetrate mpaka kwenye moyo.
God, he penetrates to the heart.
Lakini anayesema mbio waweke suruali, suruali ambayo inaanzia kiuno mpaka kwenye mapaja,
But he says, put on a trouser. A trouser from the hip to that, I mean downwards.
hiyo ni underwear.
That is the underwear.
Kuhani hakikisha hauji ukiwa uchi.
Priest, don't come to me naked.
Kwa kila Mwisraeli weka kishada cha blue,
To every Israelite, put a blue mark.
A mark of separation.
Alama ya utengano.
Huwezi ukavaa kama Misri.
You may not dress like an Egyptian.
Sanctification by faith.
Utakaso kwa imani.
Timotheo ya kwanza sura ya pili mstari wa 9 na mstari wa 10.
1 Timothy chapter 2, verse 9 to verse 10.
Hebu soma.
Please read.
Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kufunika mwili.
pamoja na adabu nzuri
Hiyo ndio adabu nzuri.
na moyo wa kiasi,
Huo ndio kuwa na moyo wa kiasi,
si kwa kusuka nywele
sio kwa kusuka nywele wala kuweka mapambo kwenye masikio, kwenye mapi, mapambo ya lulu, sio hivyo,
wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani,
wala kwa sababu ya nguo za thamani.
bali kwa matendo mema, kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Matendo mema. Hivyo ndivyo wanawake wacha Mungu wanavaa. Wanawake wacha Mungu wanavaa hivyo.
That's how women who fear God dress.
Hivyo ndio kishada cha Wakristo.
That's the sign of Christians.
Cover your nakedness.
Funika uchi wako.
Simplicity.
Feature.
He is doing a very good job. This man. Huh. How I wish that I could be with him whenever I find the time to share the word of God.
Amen. Hallelujah.
He knows how to interfere me with the holy interference.
Hallelujah.
Hivi ndivyo wanawake wanaomcha Mungu wanavyovaa.
That's how the women who fear God do dress.
Hivi wewe mwanamume ulioko hapa ambaye una mke wako asiyevaa vile,
A man who is here and your wife doesn't dress properly, unajisikiaje?
how do you feel? How do you feel?
Unajisikiaje?
Ikiwa mwanamke ni utukufu wa mume wake,
If a woman is the glory to her husband,
kwa nini unaozesha ubavu?
why do you ashame your rib?
Sio tu Paulo aliyomwandikia yule mchungaji Timotheo,
Not only Paul wrote to this pastor Timothy, but also Peter, who wrote to all churches.
lakini Petro aliandika kwa makanisa yote. Maana ingebaki Timotheo tungesema ni swala tu la kanisa la Efeso,
Because if it was only on Timothy, say it was only the question about Ephesus church.
lakini waraka wa Petro kwa watu wote,
But the epistle of Peter to all people,
zile zinaitwa general epistles, makanisa yote Peter wrote to them.
those are general epistles. All churches, Petro aliwaandikia.
Angalia alichoandika Petro ya kwanza sura ya 3
You see the first Peter chapter 3, verse 1 to verse 6.
mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Hebu soma msomaji.
Please read, dear reader.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno,
Ninyi wake mwatii waume zenu, kama wapo wanao wasioamini neno,
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao
pasipo lile neno,
bila hata kusikia neno,
wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
wakiona mwenendo wenu safi ule wa hofu,
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
ndio sio kwa maonyesho ya nje, yaani kusuka nywele, kuweka dhahabu, kuvalia mavazi, utu wa moyoni usionekana.
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika,
Hayo ni mapambo yasiyoharibika, roho ya upole na uvumilivu,
yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
ambayo ndio ya thamani mbele za Mungu.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani.
Hivyo haleluya. Wako wapi wanawake watakatifu wakati huu?
Where are the holy women of nowadays?
Ndivyo wanawake watakatifu walivyojipamba.
That's how the holy women will adorn themselves.
Wanawake watakatifu ndivyo walivyojipamba,
The holy women. That's how they ordain themselves.
not for show off,
Adorned. Si kwa maonyesho.
inward adornment
Mapambo ya ndani ambayo yanadumu milele.
that endures forever. Anasema wakivaa namna hiyo, hao ndio wanao watii waume zao.
It says when they dress in that manner, these are the ones that obey their husbands.
Ha!
Ha!
Kumbe mwanamke akivaa ovyo
When a woman dresses anyhow, they don't respect their husband.
hamtii mume wake. Maana kama mume wako anasema mke wangu usivae hivyo,
Because if your husband says, my woman, don't dress like that, what moves you to dress is to tell your husband that I am married to somebody else.
kinachokusukuma uvae ni kuambia mume wako hivi, mimi ni mke wa mtu mwingine, ninavaa nimpendeze yeye, sio wewe.
I dress to make him happy, not you.
Shamefulness.
Aibu.
Halafu wanaume wengine wenzangu
And some of my fellow men, and they celebrate such kind of dressing.
nao wanashangilia uvaaji huu. Wanawake wacha Mungu walivyojipamba.
The way women who fear God adorned themselves.
Tumalizia mpaka mstari wa 6.
You read until verse 6.
Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu, akamwita Bwana,
Kama Sara alivyomtii Ibrahimu, kamuita Ibrahimu Bwana.
nanyi ni watoto wake,
Na ninyi wanawake si watoto wa Sara?
mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Mnapofanya mema hamtishi kwa hofu yoyote. Kama yule mwanamke anaitwa Sara anamuita Ibrahimu ni Bwana,
As the woman called Sarah, he calls Abraham a master.
anasema ndivyo alivyojipamba.
He says that's how she adorned herself.
Nisome kidogo hapa N.G. White.
Let me
Hebu naomba usome hapo mtu wa Mungu.
read the quotation of Ellen White.
Yes. Naomba usikize vizuri.
Now listen carefully.
Kwa nini Biblia inapiga kelele sana juu ya show off?
Why does the Bible speak a lot about the show off?
Na naisema hivi kwa sababu ya pekee kabisa.
God says it because of a very special reason.
Huu ni wito wa kutengwa.
This is the appeal to be set apart.
Kutengwa na dressing style of Egyptians.
To be set apart na mavazi yasiyokubalika ya Wamisri.
I'm sincerely, sincere.
Kwa dhati.
Ninao wivu kwa watu wa Mungu wanawake.
I have jealous to the people of God.
Wakielewa ukweli huu watatoa wigi.
When they understand about this truth, they will remove their wigs.
Mtatoa watu wa Mungu, mtatoa wigi.
You will remove God's people. You will remove the wigs.
Mtaondoa wigi watu wa Mungu.
You will remove the wigs on you.
I know you put it because you didn't know.
Unaweka kwa sababu hukujua.
Ndio maana Mungu ameweka neno lake.
That's why God has brought his word.
Anasema binti zangu ninyi ni warembo bila wigi.
He says, my daughters, you are cute without those things.
Beautiful without wig.
Nyinyi ni warembo bila mawigi.
Hii ndio kazi ya neno la Bwana.
That's the work of the word of the Lord.
We cannot dress like Egyptian.
Hatuwezi kuvaa kama wa Misri.
No.
Hapana.
Akili zetu lazima Yesu anazirudisha.
Our minds must be restored by Jesus.
How can you take your money and you buy the dead things and you put on your head?
Unawezaje kuchukua pesa yako na unanunua vitu vilivyokufa and unaweka katika kichwa chako?
Unless the Lord intervenes, we'll never understand.
Ni mpaka Mungu aingilie kati. Hautaweza kuelewa.
But thank God.
Lakini namshukuru Mungu.
Thank God.
Asante Mungu.
He's so merciful, compassionate, and lovely.
Yeye ni mwenye rehema, mwenye huruma na anatoa upendo.
That's why we are here.
Tuko hapa
And I'm praying sincerely.
na ninaomba kwa dhati kabisa.
Mungu anataka ujue wewe binti wa Sayuni.
God wants you to know you become the Zion daughter.
Mungu alikuumba ukiwa mrembo hivyo.
God made you a beautiful one.
Hujatoka tumboni mwa mama ukiwa na wigi,
You've not come from your mother's womb with a wig, whether fake nails, neither paint on your nail.
wala kucha za bandia, wala rangi kwenye kucha. Kucha zako zilitoka tumboni mwa mama.
Your nails came from your mother's womb.
You were wonderfully made.
Ulikuwa umeumbwa kwa namna ya pekee.
Mungu anasema hivyo kwa sababu anatupenda.
God says that because he loves us.
Ni hivyo tu.
The way I am, just the way I am.
Anajua sikuelewa.
He knows I didn't understand.
Anajua
He knows
kwamba watu wangu wanawekewe ile kashada ka rangi ya samawi.
that my people should have that blue mark.
That is the dressing of the covenant, covenantal dress.
Hiyo ndio aina ya vazi la kiagano.
Ili niwaambie mwelewe ni nini.
Let me tell you, understand it well.
Hata wakati wa Yesu, that was kind of their dressing.
Even in the time of Jesus, palikuwa na aina ya mavazi yao.
Mnaposoma kile kisa cha mwanamke aliyekuwa anatoka na damu miaka 12, kila alichotachi kwenye pindo ilikuwa ni kishada.
Reading about the story of the bleeding woman for 12 years. When he touched the garment, that was the sign.
I'm faithful to God.
Mimi ni mwaminifu kwa Mungu.
I'm the presence of God.
Katika uwepo wa Mungu.
Have mercy upon me.
Nihurumie, nihurumie Bwana.
Ilikuwa ni kile kishada alichotouch.
It was the garment that she touched.
Shuhuda kwa kanisa, testimonies for the churches. Hebu soma, angalia hiyo ni kurasa wangapi hiyo? Shuhuda kwa kanisa gombo la ngapi?
This is the fourth,
Ni shuhuda kwa kanisa kitabu cha 4, gombo la 4,
page number 628.
628.
Paragraph 3.
Na hiyo ni aya ya 3.
She says, as we see our sisters departing from simplicity in dress
Sikiza anachosema. Tunaona dada zetu wanajitenga na urahisi wa kuvaa,
and cultivating a love for the fashions of the world,
wanakuza moyo wa kupenda mitindo ya ulimwengu.
we feel troubled
Tunahangaika, tunasumbuka
by taking steps in this direction.
wanapochukua hatua katika mwelekeo huo.
They are separating themselves from God.
They are separating themselves from God.
Wanajitenga wao wenyewe kutoka kwa Mungu.
When you take your step towards the fashion of the world, you are separating yourself from God.
Unapochukua hatua kwenda kwenye mitindo mbalimbali, unajitenga mwenyewe kutoka kwa Mungu.
Sio jambo dogo.
It's not a minor thing.
Soma wasikie watu wa Mungu wapendwa hawa.
Okay. And neglecting the inward adorning.
Na wanapuuzia mapambo ya ndani ya moyo.
The world is crazy after show and fashion and pleasure.
Ulimwengu umechanganyikiwa katika maonyesho na maburudisho, starehe za dunia.
Licentiousness is steadily and fearfully on the increase.
Uasherati unaongezeka kwa kasi na unatisha.
Why will not Christians be true to their high profession?
Kwa nini Wakristo wasiwe wa kweli katika wito wao mkuu?
Do not, my sisters,
Dada zangu, msifanye hivyo.
try for longer with your own souls and with God.
Usifanye kuafisha roho yako na uhusiano wako na Mungu.
I have been shown that the main cause of your backsliding.
Nimeonyeshwa sababu kubwa ya kuanguka kiroho, the main cause of backsliding. Sikiza vizuri. Kwa nini waumini wame backslide?
Why are the believers wanarudi nyuma?
Wamepoa.
They are cold.
Mjumbe wa Mungu alionyeshwa the main cause.
This is the main cause.
Sikiza anachosema.
Is your love of dress.
Ni upenda mavazi hayo.
This leads to the neglect of grave responsibilities.
Hiyo inakufanya upuuzie majukumu uliopewa.
And you find yourselves with scarcely a spark of a love of God in your hearts.
Unajikuta zile cheche sana upendo wa kumpenda Mungu vinaondolewa.
Without delay, renounce the cause of your backsliding,
Pasipo kuchelewa, kataa aina hiyo ya mavazi.
because it is sin against your own soul.
Maana it is a sin against your own soul.
Ni dhambi kwa nafsi yako mwenyewe.
Your own soul.
Nafsi yako mwenyewe.
Sin against your own soul.
Ni dhambi kwa nafsi yako mwenyewe.
And what?
And God.
Na dhambi dhidi ya Mungu. Dressing, fashion
Mitindo na mavazi.
ni dhambi kwa nafsi ya mvaaji, ni dhambi kwa Mungu mwenyewe.
It's sin to the wearer or the wearer and sin against God himself.
Na kitendo hicho unajitenga na Mungu.
And that act, you separate away from God.
Amesema ndio sababu kubwa ya waumini kurudi nyuma.
He said that's the main reason for the believers to backslide.
Halafu tunapata wahubiri,
And we find preachers.
tunapata mpaka wachungaji
We even have pastors who defend.
wanaotetea. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
It's because of the grace of God.
Hao watu wangedondoka kwenye mimbari.
These people could fall on the pulpits.
Ni wachawi wanaowanga kwa kanisa la Bwana.
They are sorcerers in church.
Unaenda unatia watu moyo kupotea
You go encourage people to get lost because your wife dresses in a bad manner.
kwa vile mke wako anavaa vibaya. God have mercy upon us.
Mungu tuhurumie.
Hata kama mke wako anavaa vibaya,
Even if your wife dresses anyhow, stand in the side of the Lord.
simama upande wa Bwana. Kama binti zako wanavaa vibaya,
If your daughters dress anyhow, tell them
waeleze wanafanya dhambi dhidi ya roho zao na dhidi ya Mungu, na watabaki slide.
they sin against their own souls and they sin against God. And they will watarudi nyuma.
Kama wasikii, endelea kufundisha, lakini fundisha ukweli.
If they don't listen, continue to teach them. Teach the truth.
Usianze kusema unajua usiende sana, imradi na wewe usiwe kwa mshamba.
Don't start saying, don't go extreme. At least you don't look like someone is not informed.
Wewe
You.
Unawezaje kuwa wakala wa shetani
How can you be the agent of the devil in the pulpit of the Lord?
katika mimbari ya neno la Bwana? Kisa huko Dar es Salaam.
It's because you are in Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
We are travelers.
Sisi ni wasafiri.
We are strangers.
Sisi ni wageni.
Put a mark on your dress.
Weka alama katika vazi lako.
A border in your dressing style.
Mpaka katika mavazi yako.
Ndio maana ile neno la Kiebrania, put a mark, put a border around you that will take your heart towards God.
That's the meaning of Hebrew word. Weka mpaka, weka alama kukuzunguka ambayo itachukua moyo wako kwenda kwa Mungu.
Soma, soma.
I have been shown that the main cause of your backsliding
Nimeonyeshwa sababu kubwa ya watu kurudi nyuma ni upenda wako kupenda mavazi hayo.
is your love of dress. This leads to the neglect of grave responsibilities, and you find yourself scarcely a spark of the love of God in your heart.
Inakufanya unapuuzia wajibu. Unapoteza zile chache na upendo kwa Mungu wako.
Okay, fashion is deteriorating the intellect and eating out the spirituality of our people.
Fashion inaendelea kuozesha hali ya kiroho ya watu wetu.
Obedience to fashion is perverting our Seventh-day Adventist churches.
Kutii mambo ya mitindo ya mavazi vinaenea katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
And huyu ni Ellen White.
This is Ellen G. White. Ni shemasi kabisa.
She's a deaconess.
Anavaa sketi iko hapa.
She puts a skirt, it ends here.
Hawezi hata kuchuchumaa.
She cannot even bend.
Ni gereza gani hilo umewekwa?
What kind of a prison are you in?
Ni dada amevaa,
Its sister has worn,
lakini hana amani na alivyovaa.
but she's not peaceful with her dress.
Nani anakuambia uvae nguo za wadogo zako?
Why do you put on the dress of your young ones?
Unavaa nguo
You put on a dress
kama kifyatuliwa na tofali. Kweli.
Something to make bricks with.
Na unasema nitakwenda.
And you say, I will go.
Wakati una bango unaoambia ulimwengu wavae unavyovaa.
While you have a signage telling people to wear the way you wear.
Kwa nini?
Why?
Anasemaje?
All exhibitions of pride in dress,
Hayo yote ni maonyesho ya kiburi katika mavazi
which is forbidden in the word of God, should be sufficient reason
ambayo yamezuiwa katika neno la Mungu. Kama hiyo ingelikuwa ni sababu inayotosheleza kwa hiyo ni sababu tosha kwa nidhamu ya kanisa.
for church discipline. If there is a continuance
Kama kuna mwendelezo wa aina hiyo
in face of warnings and appeals and entreaties
pamoja na maonyo, pamoja na kusihi na kujali kunakotolewa,
to still follow the perverse will,
bado wanaendelea yale yale yanayoozesha mapenzi yanayoozesha.
it may be regarded as proof that the heart is no way assimilated to the Christ.
Ni ushahidi kwamba mioyo yao haijamezwa na Yesu Kristo.
Self,
Ndicho anachoeleza. Anasema kanisa kama linafundisha, linaonya, linafanya hiki na wanaendelea, anasema hiyo ni sababu ya kuhitaji church discipline.
if the church teaches, it warns, but people continue, there is a need for the discipline in the church.
Anasema ni kwamba kama watu watafundishwa halafu wanaendelea, ni sababu ya ifanyike marudi ya kanisa.
It says if people will be taught, but they continue, that's the reason for the discipline in the church.
Kwa nini anasema hivyo?
Why does she say that?
Soma usikie.
Listen, self and only self
Nafsi na ubinafsi pekee
is the object of adoration.
ndio lengo la ibada kwa watu wanaovaa hivyo.
And one such professed Christian
Na yule anayedai kuwa ni Mkristo
will lead many away from God.
na kuvaa kwake anaongoza wengi kutoka kwa Mungu.
There is a terrible sin upon us
Kuna dhambi ya kutisha juu yetu kama watu,
as a people that we have permitted our church members to dress
kwamba tumeruhusu washiriki wa kanisa wavae
in a manner inconsistent with their faith.
kinyume na imani.
We must arise at once and close the door
Hey, lazima tuinuke mara moja na tufunge milango.
against the allurements of fashion.
Rise up.
Simama, simama, funga mlango katika kanisa by teaching.
Rise up. Close the door. As a church. Kwa kufundisha. Anawaambia viongozi wa kanisa, rise up.
He tells the church leadership, Simama.
Leo kufundisha habari ya uvaaji ni kama tumejitoa akili.
When you teach about dressing today, it's like you've put away your mind.
Tunaogopa leo kusema,
We cannot stand and say it.
na watu wanaendelea kuambukizwa ugonjwa ule, wakati mioyo yao inazidi kutolewa kwa Bwana,
And people continue to be sick of that disease. While their hearts go away from the Lord.
watu wanazidi kurejea nyuma.
People backslide.
Kama hatuwezi kusema juu ya dhambi hii,
If we may not say it in this camp meeting, what shall we say before the Lord?
tutasemaje mbele za Bwana? Na tunaona dada zetu wanakwenda
And we see our sisters going there.
na wanaendelea kutoa watu wa Mungu waende nje
And they continue taking God's people outside
kwa sababu ya dressing.
because of dressing.
Weka samawi,
Put a blue mark.
waambie wako mbele za Bwana,
Tell them they are before the Lord.
waweke mapambo ya utu wa ndani.
Let them adorn themselves inwardly.
Wale wanaokiri uchaji wa Mungu,
Those that confess the working of God.
wanaoamini mpaka leo
Those that believe to this day.
tuliumbwa kwa jinsi ya ajabu,
We were fearfully and wonderfully made.
nafsi yangu yajua sana.
My soul knows better.
Ninawasihi kwa huruma za Mungu,
I plead with you by the mercies of God.
msimwabudu Mungu katika Misri.
Don't worship God while in Egypt.
Let's not conform to the world.
Usiendane na dunia.
But let's be turned
Hebu na tubadilishwe
by the power of the Holy Spirit.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mimi na wewe
Me, you and I
tumetiwa moyo na watu tufanye hivyo,
have been encouraged by people to do those stuff.
wakatuambia haina shida,
They told us there is no problem.
maana hata hivyo tuna vielelezo vya viongozi,
Because we have even the examples of the leaders.
tukaaminishwa hivyo.
We were made to believe so.
Je, mimi nihubiri nimekunja suruali?
What if I preach while I've put my trouser up?
Nihubiri nimetoa shati?
I preach without a shirt.
Hicho hicho tunazungumza juu ya kanisa.
That's what we speak about the church.
Sherehe za watu wa Mungu za harusi
The celebrations of weddings of God's people, they may not go till midnight.
haziwezi kwenda usiku wa manane, maana sio siku za kazi zile.
Because those are not working days.
Walikuwa wapi wakati wa mchana?
Where were they in the daytime?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini watu waende nusu uchi kwenye sherehe?
Why people go half naked in the celebration?
Kwa nini?
Why?
Sisi ni ukuhani wa kifalme.
We are a royal priesthood.
Ndio maana nawaambia vijana,
That's why I tell the youth,
huwezi ukanyoa kama kichwa cha jogoo
you may not shave, your head becomes like the head of the croc.
alafu unasema nitakwenda na familia yangu.
And you say, I'll go with my family.
Mungu alipoweka hizo nywele, maana yake zinaota kila mahali.
When God put that hair, the hair grows everywhere.
Huwezi ukazungushia tu hivi ukaweka kibagashia
We speak of kiduku here. You cannot do it that way.
mpaka imeenda. Vijana wa kiume
It goes to the male youth.
hawavai hata socks wakivaa viatu.
They don't even wear socks when they dress.
Hata biolojia yenyewe inasema mtaugua.
Even the biology says you'll get sick.
Unavaa suruali, lakini suruali inaishia hapa.
You put on your pant, but the pant ends here.
Don't touch shoes.
Usiguse viatu vyangu.
Suruali kuvua mpaka ulale kama mkia wa mjusi.
You can't remove your trouser until you lie down like a...
Sisi hatuwezi kuchezewa na staili za dunia.
We may not be played by the fashions of the world.
Tunajua mavazi ni kwa ajili ya mwili
We know the clothes are for the body, not the body for the clothing.
na sio mwili kwa ajili ya mavazi. Tunajua chakula ni kwa ajili ya kuishi,
We know food is for survival.
hatuishi ili tule.
We don't live to eat.
Na hivyo sisi tumetengwa.
Therefore, we've been set apart.
Jioni ya leo, wito wa kutengwa sehemu ya pili,
Tonight, the appeal to be set, part 2.
uko ubatizo.
There is baptism.
Wakiamini wingu linatusubiri
If they believe, the cloud is awaiting us.
na bahari ya Shamu inatungojea.
The Red Sea is waiting for us.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa
They were all baptized
chini ya wingu, katika bahari.
under the cloud and in the sea.
Uko wito wa ubatizo,
There is the appeal for the baptism.
na Ijumaa kuna ubatizo.
And on Friday there is baptism.
Kuna mgogoro unapochukua hatua hizo,
There is a battle when you take such steps, like we saw to the Israelites.
kama tulivyoona wana Israeli. Lakini Musa alisema msiogope.
But Moses said, don't fear.
Kwamba itakuwaje nikibatizwa?
That how will it be if I get baptized?
Musa anasema msiogope, Mungu atawapigania.
Moses says, do not fear. The Lord will fight for you.
Wewe msikilize tu Mungu.
Just listen to God.
Lakini ametuwekea utengo tena.
But he has put a separation again.
Anatutakasa.
He sanctifies us.
Maisha yetu kama Wakristo
Our lives as Christians, we've been set apart from the world.
tumetengwa na ulimwengu. Inaweza wakati fulani lugha niliyozungumza
Maybe the language I used,
haikuwa ile ambayo ungeitazamia itoke.
maybe you didn't expect it to hear from me.
Lakini Mungu anatamani jambo moja,
But God is longing to see one thing,
tutengwe na ulimwengu.
that we should be separated from the world.
Tutengwe na ulimwengu.
That we may be separated away from the world.
Hata kama tulifundishwa hivyo,
Even if that's how we were taught.
Mungu alijua atakuja atupatie neno.
God knew that he will come and give us knowledge.
Ataturudisha tena katika nyayo zake.
He will return back to his presence.
Na ni shauku yako kuishi hivyo, kwamba Mungu tutenge.
If it is your desire to live in this way, that God set us apart, stand where you are.
Simama pale ulipo. Simama pale ulipo.
Stand where you are.
Mungu wetu ututenge.
God set us apart.
Ututenge.
Set us apart.
Uko wito ambao wachungaji watakuja hapa mbele.
There is the appeal where the pastors will come in front.
Wale ambao wanasema Bwana,
Those who say, Lord,
ninataka niingie katika bahari ya Shamu
I want to enter through the Red Sea, through baptism.
kwa njia ya ubatizo. Nitenge.
Set me apart.
Sijui nini kitatokea
I don't know what is going to happen in the side where I am, but I have chosen to be baptized.
upande yule nilikokuwa, ila nimechagua kubatizwa. Tembea tu.
Walk.
Wakati tunaimba ule wimbo wa mkutano, nitakwenda.
As we sing the theme song, I will go.
Tembea tu uje hapa mbele.
Walk, come in front.
Njoo tu mtu wa Mungu.
Come, God's person.
Una mtu wa namna hiyo ambaye anahitaji ubatizo?
Is there anyone who is longing for baptism?
Tembea naye.
Walk, walk with them.
Njoo tu na yeye.
Come, come with them.
Njoo.
Come.
Mungu akubariki. Tembea mtu wa Mungu.
May God bless you. Come, God's, come, come.
Njoo. Tunapoimba wimbo huu.
As we sing the song.
Lakini na wito mwingine.
But I have another appeal.
Watu wanaosema Yesu nakushukuru,
Those who say, Jesus, I thank you.
hivi nilivyokuwa naonekana,
The way I've been seen,
sikuwa ninajua neno lako, hata kama niliwahi kusikia lakini sikuelewa.
I didn't know your word. Even when I once heard about it, but I didn't understand.
Unajali muonekano wangu.
You care about how I look.
Yaani hata kama una wigi saa hii, hata kama una rangi kwenye kucha, hata kama suruali yako ni fupi, hata kama umeweka kwa kitu kwenye mdomo, lakini unajisalimisha kwa Bwana.
Even if you have a wig now, even if your nails are painted, even if your trouser is short, even if there is something in your lips, but you surrender to the Lord.
Mungu alikusubiri.
God was waiting for you.
Naomba tu ufanye ujasiri utembee.
Just have courage, walk in front.
Na hivyo ndivyo tunavyochukua watu wote.
And that's how we take all people.
Usijali ulivyo kwa sasa, ila unajua Yesu alichofanya moyoni mwako.
Don't care how you are now. But you know what Jesus did it to you.
Mwanamke aliyeolewa anataka sasa mheshimu mume wake kwa namna anavyovaa.
The married woman, you want now to respect your husband. But the way a man dresses is a married man.
Ni mwanamume aliyeoa anataka mheshimu Bwana kwa familia yake.
You want to respect the Lord in your family.
Kuna kitu ambacho Bwana amefanya.
There is something the Lord has done.
Napoimba wimbo huu pamoja nasi, tembea tu, tembea, tembea tu
As we sing the song with us, walk. Just walk. Walk.
vile ulivyo,
The way you are.
wala sio ajabu. We tembea,
It's not a surprise. Just walk.
tembea tu, mtu wa Mungu.
Walk, go, walk, God's child.
Imba wimbo.
We sing the song.
Wito ni wa Bwana.
Wito ni wa Bwana.
The appeal is the Lord.
Hata kama ulikuwa unanyoa isiyofaa,
Even if you shaved in the manner that's not acceptable, you put on the trouser in the manner that's not acceptable.
unavaa suruali isivyofaa, tembea tu vijana, tembea.
Walk, walk, young man.
Unaenda kubadilisha maisha yako.
You are going to change your life.
Sikie neno. Tembea,
Walk.
Wajazwe furaha
wajaze furaha,
na matumaini,
wajaze furaha na matumaini,
Fill them with joy and hope.
warithi uzima,
warithi uzima. Tembea tu,
Just walk.
uzima milele.
uzima milele. Takwenda,
I will go.
Nitakwenda,
tembea,
Walk.
nitakwenda popote,
takwenda popote,
I will go.
nitakwenda wakaokolewe,
takwenda tukaokolewa.
I will go anywhere.
Nitakwenda wakaokolewe.
Tembea tu pale ulipo.
Just walk where you are.
Mungu ataanza na wewe.
The Lord will start with you.
Ndiye aliyeanza hivyo moyoni mwako.
He started it in your heart.
Jisikie ujasiri kutoa maisha yako.
Have courage to give your life to Him.
Wote walibatizwa,
They were all baptized.
walikunywa yale maji katika
They confessed and they were baptized into the waters.
Kipaza
walikula ile mikate,
They ate the bread
watu wasikie
watu wasikie
so that people may hear
Bwana asemavyo,
Bwana asemavyo,
what the Lord says,
waache mabaya,
ili tuweze kuacha mabaya,
so that you may stop evil,
wasitange mbali, waje wageuke,
ili waweze kugeuka,
wamfuate Mwokozi.
ili tumfuate Mwokozi.
so that we follow the Savior.
Nitakwenda,
I will go.
tembea, tembea tu,
Nitakwenda, nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe.
Walk.
nitakwenda.
I will go.
Nitakwenda,
Mungu anayetutenga.
The God who separates us.
nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe.
Tembea tunapomalizia ubeti wa mwisho,
Walk as we finish the final stanza.
mshukuru Mungu na kumshangilia
Thank God and praise Him
kwamba Mungu ameniponya.
that the Lord has healed me.
Walio wachovu nitawaonyesha
Tawaonyesha
palipo pumziko kwa Bwana Mwokozi.
Bwana Mwokozi.
Lord the Savior.
Nitawaambia Yesu asubiri,
Yesu asubiri.
Jesus is waiting.
awakaribishe
Yesu anasubiri atukaribishe
He's waiting to welcome us.
mbinguni kwa Baba.
mbinguni kwa Baba. Nitakwenda
I will go.
Nitakwenda, nitakwenda popote,
popote,
nitakwenda wakaokolewe.
nitakwenda,
I will go.
Nitakwenda,
nitakwenda.
I will go.
nitakwenda popote, nitakwenda wakaokolewe.
Pastor Temba ataomba.
Pastor Temba is going to pray.
Pastor Temba atatuombea leo.
Pastor Temba will pray for us today.
Mungu anafurahi tunaposikia na kuitikia.
God is delighted when we hear and respond.
Hatuwezi kuona aibu wala haya
We may not be ashamed or be shameful
Mungu anapotutakasa.
when God sanctifies us.
Pastor Temba, karibu.
Pastor Temba, you're welcome.
Kila jicho likiwa limefungwa
Every eye closed
na kila kichwa kikiwa kimeinamishwa.
and every head bowed.
Zungumza na Bwana.
Talk to the Lord.
Mweleze vile ambavyo ujumbe wake umechoma moyo wako.
Tell him how his message has touched your heart.
Umegusa pale ambapo umekuwa ukitenda tofauti na maagizo yake.
It has pierced the place that you've been acting different from the instructions of God.
Mwambie Bwana, imetosha, ninaomba unisaidie.
Tell God, it is sufficient. It's enough now. Help me.
Yeye anajua moyo uliopondeka na ulio tayari kupokea msaada wake.
He knows the heart that is ready to receive a help from him.
Atakusaidia.
He will help you.
Pengine ndio hatua alisubiri uifikie.
Maybe this is the step he was waiting for you to reach.
Na hatia itafutika.
And guilty will be wiped away.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba, kwa jina lako Yesu Kristo,
Father, in the name of Jesus Christ,
hakika tumeona nguvu yako
we have truly seen your power that is beyond normal.
isiyokuwa ya kawaida. Watu wako wamechomwa mioyo,
Your people have been pierced in their hearts.
hata wengine hawajui wafanyaje.
Some do not know even what to do.
Lakini Bwana, tunawaita sasa
But Lord, we now call upon them.
waitikie wito wako,
Lord, as they call upon you, respond to their call.
waje kwako, wapokee badiliko,
They may come to you. They receive a transformation.
hata waliowaona
Even those that saw them before,
wawafananishe
they may say they are no longer the same people.
mara baada ya kukutana nawe.
Just after they met you.
Asante kwa sababu unaenda kutenda
Thank you because you are going to do it to that young man
kwa kijana yule ambaye alionekana ni kijana eleweki,
who looked as a man who was not well understood.
kupitia ujumbe huu
Through this particular message,
waliokuwa wakimuona hivyo
those that used to see him in that way,
wanakwenda kumfananisha,
they are going to say he's no longer the same.
na wakimfananisha yeye atawaambia ni mimi yule yule,
And when they say he's no longer the same, he will tell them, I am the same person.
nimekutana na Bwana anayejua kubadilisha.
I have met with Jesus who is able to change people.
Ni dada fulani hapa
It is a certain lady in attendance
ambaye Bwana anakwenda kupokea badiliko,
who, Lord, she's going to receive a change.
na wale ambao walimjua yuko katika hali hiyo
And those that knew her before, when they see her again, they will say she's no longer the same.
wakimuona wanamfananisha, na yeye anawaambia ni mimi yule yule, nimekutana na Bwana anayejua kubadilisha.
And she tells them, it is the same person, the same me. I have met the Lord who changes people.
Asante Yesu, maana unakwenda kubadilisha watoto wako.
Thank you, Jesus, because you are going to change your children.
Tusaidie tukae mkao wa kuokolewa,
Help us to remain in a posture of being saved, that we may put aside selfishness.
tuweke unafiki kando. Neno lako limetuagiza hivyo katika Petro wa kwanza sura ya pili mstari ule wa kwanza,
Your word has told us so. Through the book of 2 Peter 2:1,
ya kwamba tuweke uovu wote kando,
that we put aside all evil.
ufisadi kando,
The corruption should be set up away.
husuda kando,
But the love of things should be put away from us.
na unafiki.
And hypocrisy.
Kama watoto wachanga tutamani maziwa yasiyogoshiwa.
As the infants, we should long for the milk from our mothers.
Saidia watoto wako, saidia kanisa lako Mungu,
Help your children. Help this your church, O Lord.
tutakase katika uchafu wote
Cleanse us in all the filthiness, the inward and the outward,
wa ndani na wa nje, ili tufuate utakatifu katika kucha wewe.
so that we may follow the sanctity as we fear you.
Tutakase Bwana.
Cleanse us, O Lord.
Endelea kumtumia rafiki yako Pastor Semba na watumishi wengine.
Continue to use of your manservant, your friend, Pastor Semba, and all other servants.
Neno lako linalozungumzwa hapa
Your word that is spoken here,
mara tu baada ya kambi hili
just after this camp meeting,
likarudishe lilichotumwa
may return back to you that which you sent it for.
na kanisa lako lipone,
And your church may be healed,
na tuhubiri ulimwengu, kwa sababu umetuponya katika dhambi.
and that we may preach to the world, because you have healed us from sin.
Asante Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo.
Thank you, Jesus. In Jesus' name,
Kila mwenye mwili aseme amina.
may everybody shout amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.